Hi, ni Hamida Kabange ambaye siku ya leo niko na watu wawili hapa karibu yangu kama unavyoona. Ni kwa kuja kutembea tembea na wakuta wapo location. Sasa nataka kujua kwanza kuhusiana na wao wawili, ni kipi ambacho kinaendelea na ni nini hasa ambao wako wanafanya hapa. Kwanza naanza upande wa mkono wa kulia. Haujambo?
Sijambo.
Naitwa nani?
Naitwa Kasam Isa.
Kasam Isa. Tuambie kwanza, nimeona uko location una shoot movie. Tuambie kwanza unafanyaje kazi yako?
Kazi yangu kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kazi zangu zinaenda vizuri, na mi ni cameraman, ni writer, mwandishi na ni mtunzi wa story pia.
Ni magumu gani ambayo unapitia sana katika hizo kazi zote ambazo unazozifanya?
Kweli magumu ni mengi sana, mengi sana kwa kuwa changamoto tunapitia nazo nyingi sana. Inatokea sijui mara kamera ituzingue, mara sehemu tulie enda omba location, hamna kamera sio mbovu.
Twende kiupande wa wasanii, unasema pia ni mwandishi, si ndio? Kiupande wa wasanii, wakati unakuwa unaandika story yako pia unataka kumpatia mtu fulani, akisha ukampatia huyo mtu ambao umemtaka wewe akaenda yani tofauti na gisi umempa, unajisikiaje wewe kama mwandishi?
Kwa kweli huwa inaniuma sana. Inaniuma sana mpaka inafikiaga hata muda natamani hata mimi mwenyewe basi nichukue ile nafasi nianze kuigiza, maana
kwa sababu hujiwezi.
Kujiweza najiweza, kujiweza najiweza, ila sema tu ndio hivyo. Unajua ukishachagua kuwa writer ama mtunzi inabidi ubakie kwa kimoja, usiingize mambo mengi sana.
Wewe una makazi mengi, sijui cameraman, sijui mwandishi story, sijui nini. Yaani una makazi mengi wewe mtu mmoja. Kwanza tuambie ni nini hasa ambao unawaahidi watu kupitia kazi yako ya cameraman? Je, ni unafanya tu move? Kuna wale wengine wa cameraman ambao wanatumika hata muziki pia, au wanafanya tu ni move au na muziki vyote unachangia?
Mimi sifanyi movie tu, nafanya kazi zote. Yaani kazi zote ambazo cameraman anafanya mimi ninazifanya. Na shoot movie, na shoot marriage, na shoot muziki. Yaani kila kazi yoyote ile, documentary, kila kitu.
Itangazie biashara yako kwa watu ambao wanakufuatilia, hasa wasanii ambao wanataka kutengeneza muziki wao hapa nyumbani.
Na kiukweli nawakaribisha sana wote, natumikia Mwaveni Mwenga, Amfas na Blue Cats, na studio yetu inaitwa LCB. Pia na kundi yangu ya nani ya sinema inaitwa New Future Entertainment.
Na kundi unayo?
Naam.
Asante sana. Kiupande wa pili niambie bro, haujambo?
Mimi niko fresh, namshukuru Mungu.
Tuambie majina.
Naitwa SIMBA_LAMBERT, kiongozi, mtendaji, mkurugenzi wa Tsl Entertainment.
Jamani, yaani nyinyi mna makazi mengi, mtu mmoja unajikuta una makazi mengi. Kwa nini?
Lakini ni kiongozi tu. Basi.
Kwanza tuambie, baada ya kutazama picha nyingi sana ambazo zinakuhusu, tulianza kuona Dunia, pia tukaona sijui ndo nini, una masinema nyingi nyingi, hasa zingine hata sijui Dream, Kaguru, sijui nini. Kwanza tuambie, baada ya hizo picha zote ambazo umezifanya, ni kipi hasa ambacho leo uko unaandaa hapa?
Sasa hizi niko kwenye movie ya Why Me, mtoto yatima. So nataka niangalie si gani ndaimaliza maliza, ndio maana nimefanya na producer kitoka kidogo maarufu.
Bwana ngoja kwanza, Why Me Kiingereza hicho?
Kwa nini mimi?
Kwa nini mimi? Na ni kwa nini hii movie ite Kwa Nini Mimi?
Ya, inajikuta huyu mtoto analia, mama analia. Sasa hatujui kwa nini ule mtoto anateseka. Kwa nini mama analia naye na machozi yanampita.
Kuna baadhi ya mashabiki zako wanauliza, vipi jamani Tsl, Dunia iko wapi? Hatuioni. Ni kwa nini Dunia imesimama sasa hivi?
Vitu vizuri havitaki haraka. Labda niwaambie tu, Why Me inaanza, Dunia inafuata.
Uone kama unakuwa unakosea mashabiki zako, maana unataka kuwachanganya, mara sijui Why Me, sijui Dunia. Yaani wafuate nini waache?
Unajua kama unataka kufanya kitu kizuri, ukitakagi haraka. Dunia imeshamaliza project yake na tulisema Dunia itatoka na kitu tofauti fulani. Sasa tunaanza na utofauti. Kama tumeanza na Why Me ni kwa sababu ya kuleta ile changamoto kusema mbona wanavuruga sasa Dunia nini na nini. So kuja kuona Dunia wanatulia, wana enjoy.
Kuna baadhi ya watu wanazungumzia eti ni kwa sababu ya mikataba na wasanii ambao walikuwa wanafanya nao Dunia, ndo maana yani umeshusha mikataba sasa hivi ndo ambao jamani mbona nicheka sasa, ndo inatuma mpaka sasa hivi Dunia inasimama.
Yeah. Kusema kweli Wambea, nyinyi watangazaji ni wambea na hatuwezi wakataza kuendelea kufuata umbea.
Sasa kama tufanye umbea tunakula wapi?
Lakini hiyo kuhusu mikataba sio sababu ya kusema Dunia isitoke. Dunia inafanyiwa project na producer wangu hapa na ni production wangu hapo manager. Na producer wa Dunia mwenye pesa zake alisema kwanza Dunia ipige pause. Maana alikuja kuona anafanya kazi, anapenda kila mmoja afaidie kwenye ile kazi anafanya. Sasa asiendelee kufanya fanya tu kazi na mtu afaidike, anakuwa anakuambia, "Oh, mimi naenda tu kusinema, mimi naenda tu kujichangamsha." Hapana, naenda kusinema kwa sababu ni kazi. Ndio akasema acha kwanza tuangalie watu ambao watakuwa na sisi, wale ambao watakuwa na sisi watafaidika matunda, na wale ambao watakuwa na sisi hawatafaidika matunda. It is my producer Bienf Ngoi ndio ameamua kusema hivyo. Sasa nikaona sina sababu, kama yeye ni tajiri, sisi ni executive tu, ma TSL.
Oh, nataka kutudanganya. Maana tunasikia katika mashabiki wako wanazungumzia kila kitu ni wewe. Wewe producer, wewe cameraman, wewe mwandishi, yani wewe kila kitu. Alafu hapo ukituambia eti una producer tofauti na wewe, so utakuwa unadanganya watu lakini.
Unajua kuna boss, mimi sio boss, sina pesa ya kugharamia Dunia. Pesa ya kugharamia Dunia ilitoka kwa Bienf Ngoi na jamaa fulani anaitwa Sami Brighton, ndio wamegharamia Dunia. Mimi niko pale ni director, director na niko tu mwongozi, the editor, na niko kiongozi wa kampuni yangu. Lakini Ah.
Na wache kutaka macheo mengi.
Sasa unakataa kutaka macho mingi wakati mimi mwenyewe ndio najifanya. Mimi kama niko Rota, leta story yako, baki wewe Rota. Lakini ukileta story ni ya kwangu nimetunga, wewe ukashindwa kutunga story, kwa nini nisiendelee na cheo zangu? Naendelea na cheo zangu.
Asante, tuambie tunangojea why, kama ndo Why Me lini? Saa gani, muda gani na wapi tunaipata?
Itakuwa YouTube lundi na 0 heure. Maana dimanche 0 heure ya kulamkia lundi itakuwa ikishakuwa YouTube. Cover itapanda leo 0 heure. Maana tuko mbio sana, nawaza Kasam iko mbio sana. Jamani, nifanya vitu vya tofauti. TSL iko location, lakini mwenye iko nyuma kamera ni New Future Films Entertainment.
Na mpenzi mtazamaji, nadhani umesikia kile ambacho wanaongea mastaa wetu. Upande wa kulia yuko cameraman, upande wa kushoto yupo kiongozi, mkurugenzi, sijui yani kila majina anayo jamani. Ah, na mimi mwenyewe nashindwa kumuita. Nikukumbushe tu naitwa Amida Kabange ambaye nimekufanyia kidogo interview katika, nimewakuta wapo location, ndo nimeamua kuwauliza mbili tatu ambalo umesikia. Na kitu ambacho utajua ukitaka pia kupata sinema zao pia TSL katika simu yako, subscribe, share na wengine. Pia usikose kuacha comments ili watakaporudi wajue ni kipi ambacho walikifanya, kibaya kizuri, mashauri kutoka kwako. Bye bye.